Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi. Ndio.
Na ufunguo umepitishwa chini, umerushwa kule. Nikawa napaka. Wallahi ni katika tukio ambalo mimi naingia kablini, wallahi sitolisahau. Sito? Hali hiyo haijanitoka mwezi mmoja, sijalala usingizi. Hata chooni siendi peke yangu, siwezi kwenda chooni nikafunga mlango. Nikienda chooni mlango inabidi uwe wazi, alafu nje kuwepo na mtu. Nikilala siwezi kulala sehemu ya peke yangu. Nikifumba macho ile hali yote inanijia. Nikinywa maji basi nisifumbe hivi. Nikifumba macho tu katika glasi basi ile hali yote naiona. Hali haijanitoka wallahi. Barabarani sitembei. Kuosha maiti sio mchezo. Hapa tukisema jamani tunataka tutoe darasa la kuosha maiti, sijui kama tutawapata watu. Au tufanye kwa vitendo, hata mtu mmoja aje hapa tumfanyie majaribisho. Shoga nenda, shoga, shoga, shoga nenda. Tujifunze, tujifunze, njoo wewe hapa. Kwa hiyo nimalize kujifunza kuosha maiti. Kujifunza kuosha maiti. Mama yako amekufa, usilie. Ya, watu wanawahi mle, wanawahi chumbani. Kuna makafini ya maiti, yale maduka ya asili yanauzwa milioni 1. Yale yanatumiwa mtu kumpa ukimwi, kumpa kansa. Ukimwi unatengenezwa. Ukimwi wa wiki ukitaka tunakutengenezea. Ndio maana naomba sana, hata mimi huwa natangaza. Jitu mimi likinifuatilia katika maisha yangu na kulaji na lalaji na kupiga kansa. Mimi mwenyewe sijie maisha yangu siyajua, alafu nanifuatilia. Mwanga, utajiri wa Sheikh Firdaus bana Freemason. Na wewe nenda Freemason, kufa utaki roho mbaya. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo wale mtu anapita hajawahi kushika laki. Baba, mama, mama Mwajuma, umechaguliwa kula kuosha maiti yeye. Bana, mdomo shi, mimi nataka ukuachue nywele kidogo pa. Nywele za makwapa pa. Unanitisha bwana. Wewe Mwajuma, ziba domo. Chukua milioni. Uko serious? Video la 7 nimepata. Milioni pia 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 anapewa. Akifika pale, mashoga, mimi nimefunzwa na usazi wangu Ligugo, nimefunzwa na usazi wangu, naweza vizuri kuosha. Kwanza nipisheni, kuna dua langu. Na nyie, hey, mama fulani anakwenda gachuo kwa Sheikh Firdaus, Sheikh Firdaus anafundisha hivyo. Basi akifika mle pia anakwatua. Huku makwapani pia mkwatua, sehemu za siri pia katika miziwa yake pia. Kuna kitabu changu cha dua, ngoja nikiwahi. Anakwenda nyumbani anaziacha. Bwana Kosiliasi, mdomo wanga. Yani mimi nikiona mtu anamhurumia mchawi na kuambia wewe kufa wewe baba mama wewe. Kwa hiyo mjitahidi sana mnapomosha maiti, hata maji yasimwagwe hivi hivi barabarani. Ukimwaga maji wanga wanaweza kuja kuchota mchanga. Ipo siku mimi nitakuja kusema siku hiyo sifanyi dua tena Ramadhani. Siku hiyo yote nitakuwaelezeni uchawi. Yani tutatumia japo masaa 4 ni kuelezeni wachawi wanafanyaje. Mchawi anambandua mtu jicho pap, anambandua mtu jicho. Mchawi nilikwambia mkubwa wa wachawi haruhusiwi kula nyama, anakula tupu. Mmoja utangata vidole mama kweli. Wewe unaona kinyaa lakini wenzako hawaoni. Nilikwambia siku ya 4 unapoingia katika chama cha kichawi, wachawi wanakuambia wewe bado hujakubali Mwajuma. Mimi nimekubali, hujakubali kujiunga na sisi. Watakwambia ijlis fil majalisi, katika kikao chao watakwambia zunguka. Ukizunguka nyuma ya kikao utakuta kifuu cha nazi. Kifuu cha ndani ya kifuu cha nazi utakuta jongoo na konokono. Utasema nimekuta jongoo na konokono, watakwambia tafuna tafuna. Wallahi wa billahi wa tallahi wa tawfiqi, haya ninayokuambia ya ukweli. Utatafuna tafuna jongoo.
Wewe unaona kinyaa kwa sababu sio mchawi, sema alhamdulillah. Baada ya kutafuna mama mmoja, mbona useme alhamdulillah bibi yangu? Na bibi mmoja akauchuna kabisa. Sema alhamdulillah. Hebu mwangalie mwenzako anasema, sema alhamdulillah. Hapo sawa. Yaani Mungu wewe kutokufanya kuwa mchawi. Yaani mimi sijui wachawi ni wafananishe vipi. Wachawi, wachawi. Allahu Akbar. Kitendo cha kula jongoo na konokono manake una uwezo wa kufanya lolote pasina kuogopa. Ndio maana ukimsikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa miezi 9 tumboni, kamweka tumboni mpaka kafika sehemu ya kumzaa kakua. Hapa mnapaona kituoni alishawahi kufa mtu, mimi nikamwosha josho la kwanza pale. Niliwahi kukwambieni. Anaitwa Bwana Manyanya, anakaa pale Twangoma, Kongowe pale. Baba huyu alikufa pale. Hapo mlipoegamia katika nguzo ndipo nilipomtamkia shahada. Mama yake mzazi kamla. Mke wake maskini hayupo. Nikisemaga mke wake anazimiaga mpaka analia. Hapa Mzinga wanasaga, mke wake anakuja. Alimwacha mke wake ana tumbo la miezi 8. Amezaa mtoto nimemuita Rahman. Hapa mama yake asubuhi anaamka anatangaza msiba wa mtoto wake. Yaani wewe unaamka asubuhi unatangaza msiba wa mwanao hali ya kuwa mwanao hajafa. Anakufa baba yule, wallahi anasema Sheikh Sharifu, mama yangu nimeukosea nini? Mama yangu unanichukua. Tunakwenda Mzinga kuzika, mama yake msibani anasema ushindi, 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 ushindi. Uchawi. Mnatisha na Sheikh Firdaus, yani Sheikh Firdaus anawatisha. No. Uchawi. Uchawi. Baba wa watu kafa. Wanga wanga wanga. Wakivuka barabara wapate ajali. Nimalize, utajikuta mama yangu huko hapa, bibi yangu huko hapa, baba yangu huko hapa, unajitahidi unakula jasho lako. Wengine ya Rabbi nafikia pahala mpaka mnapaka mafuta ya kula ili mradi usiombe ombe. Ni siri yako, umekosa, umepata, sawa. Unajitahidi. Mtu unamkuta nyumbani kwake, mbona utembei? Anaona haya, atatembeaje aliyakuwa pesa hana. Kuna watu hapa mkitoka hapa mjui cha kwenda kukila mchana, lakini unajitahidi aibu zako unazificha, lakini unakuta jitu linakuangia. Jitu lina basi wakuangie wewe, hawaliziki na wewe, wanawakomesha na watoto wako. Leo unakuta familia nzima hamna mtu aliyosoma darasa la 7 akamaliza. Familia nzima hamna mtu ambaye aliwahi kumiliki hata baiskeli. Hata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubaba mpaka siku ya Idi ukisikia sehemu kuna msiba unaondokana ndizi. Ukifika shughulini unagombania upate nafasi ya kupakua ili uweze kuweka katika hotpot yako. Tena mume wangu bwana leo alhamdulillah bwana hotpot yako nikuwekeni na nini kama vile uko shughulini kwake. Inna lillahi. Tena wengine wanakwenda mpaka na pilipili. Inna lillahi. Msiba huo. Yaani mtu anakwenda msibani kumzika Muislamu mwenzake, anabeba ndizi, anabeba na pilipili. Shefadi unasikia lakini? Sema la ilaha illallah. Yaani mtu anakwenda katika msiba wa mtu anapeleka pilipili na anabeba na ndizi kabisa gengeni. Hatari. Juzi nimealikwa maulidi moja, basi ile muda wa kula ameletewa baba mmoja pale, kulikuwa kuna vidali vile vya kuku. Basi nimemuona papo anavua kofia, anaweka katika kofia, anasema mboga ya kesho mchana. Basi na mimi ile sani yangu, si unajua sani za mashehe zinakuwa zimejaziwa jaziwa.
Hata wale wasomaji wa maulidi huwa wana sunna yao. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Wakati nyie mnasikia sallallahu alayhi, basi yeye utasikia wa wali wa mashekhe jazia jazia. Ni Allah wali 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 wa maamuma waliokuja maulidini la shia la shia. Sema la ilaha illallah. Nyie mnaisikia sallallahu alaihi huku mnaumizwa. Inna lillahi. Basi na mimi nikachukua zangu pap pap nikamwekea, sema Sheikh Firdaus wewe ni shekhe kweli. Inna lillahi. Na akifika kwake basi mke wake raha anapigwa mabusu kaja na mboga. Sema la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu akujalieni msiokuwa katika ndoa mpate wanaume wenye pesa. Ndo ushe wangu. Mtu anakuja, ya Rabbi nijalie mwanaume mwenye dini, utakula misafu. Sisemi msichague wenye dini, la. Lakini Mtume anasema umaskini ni nusu ya ukafiri. Mavaa kijola mwezi. Ngine vijola vya Jumapili ndio mmekivaa leo. Mama mmoja, Rabbi Sheikh unanisema mimi huyo. Basi nisamee. Sema la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Na usiwe na mipesa sana. Baina wa baina. Mtume sallam alikwambia, ya Rabbi ij'alna ta'fiful mali, Rabbi nijalie uchache wa nini? Wa mali. Una kijumba chako kizuri mashallah, vyumba viwili lakini AC nzuri mashallah, rangi kijisofa, kijizuria kizuri, unaona bwana. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu afungue riziki zenu. Lakini sio chumba, jiko hapo hapo, vyombo hapo hapo, yani mmeweka, yani mmetenga sebule, mmejitia wajanja, yani pazia ndo chumba cha watoto, chumba cha, halafu mtu amerizika inshallah kadari kadari hiyo. Pambana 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 pambana, sema la ilaha illallah. Oga maji ya dua sana, choma munawara sana, paka mafuta ya panguso sana, mwambie Mungu nitoe katika umaskini huu. Sema la ilaha illallah. Kuna mama mmoja alikuwa anakuja hapa anasema, Firdausi, mimi nataka unipe japo kijipesa kidogo, mimi nitakurudishia. Basi yule mama nikaingia mfukoni pap, nikachukua 50,000 nikampa. Alikuwa ananunua lita 4 za maziwa, lita 4 za anauza 1700 pale Vikindu. Sasa hivi kutwa anauza madumu 5 ya maziwa. Wallahi wa billah. Kuna mama mmoja anakaa Buguruni, kaja kuchukua haya maji ya Fathul Jasadi. Maji ya Fathu. Yaambia shekhe, mimi niko nakanga kilo 2 za vitumbua. Sasa hivi anakanga ndoo 6. Anasema shekhe, mpaka ile Jumapili unioni. Na kaniahidi kabla ya Ramadhani ataninunulia boda boda. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Kuna watu wana imani. Sema la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Jana juzi vijana wangu walienda Kariakoo kununua engine. Gari yangu moja iliharibika engine. Engine inauzwa milioni 2. Basi ile gari ilipofika pale, yule muuza engine ni Mzanzibari. Huyu shekhe namuonaga YouTube ndiye. Basi huyu shekhe mimi niliwahi kuchukua dawa zake. Zilimsaidia mke wangu. Hivi sasa mke wangu ana mtoto. Ninamtafuta sana. Hili ndio gari lake. Ndiyo. Basi engine inauzwa milioni 2, mimi nitampa kwa milioni 1. Tena kampa na kanipa na fundi, fundi kaja kuifunga hapa hapa. Sema la ilaha illallah. Wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Hiyo sio hali yako, umekwamishwa. Na watu gani hao? Watu gani hao? Hebu tusemeni wachawi hamna akili.
Bibi Darweshi, mbona usemi? Wachawi hamna akili. Usiku mkifinywa semeni subhanallah. Nake wachawi wanakuja katika dua. Wachawi. Niliwaambia tulikwenda msikiti mmoja kule, watu walikuwa wanagombania kuswalisha. Wallahi tumekwenda msikitini tumemfukua kichwa. Utachukua kitu kinaitwa mavi mavi. Baada ya hapo utachukua kitu kinaitwa kibiti upele. Baada ya hapo utachukua kitu nisimalize. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Chukua maji yako yafungue, sema ya Rabbi, kupitia maji haya ya Fathul Jasad yakawe sababu ya kufunguliwa, yakawe sababu ya kuondokewa na matatizo na mabalaa na maradhi na husda na hasadi na mitihani ya kijini na kishetani. Ya Rabbi, nakuomba uninusuru. Rabbi, nakuomba unihifadhi. Ya Rabbi, teketeza, katakata maradhi ya ndani ya mwili na nje ya mwili. Ya Rabbi, mabala yote yaniondoke. Ya Rabbi, mitihani yote iniondoke. Uchawi wote uniondoke. Ya arhamar rahimin, ya akramal akramin, ya ajwajal ajwajin, ya sattar, ya burhan, ya burhan, ya sattar, ya mu'min, ya muhaimin, ya aziz, ya jabbar, ya mutakabbir, ya khaliq al-makhluqat, ya nasir bil haqqi, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahman rahim. Puliza mara saba. Kisha maji yako hayo kunywa mafundo saba. Kunywa mafundo saba. Kunywa mafundo saba. Alafu tulisema watu wabebe nazi. Masha Allah. Angalia usinigwe. Semeni Masha Allah. Haya, waliobeba nazi nyosheni mkono. Inna lillahi. Wengi hawakubeba nazi, bimaana wengine habari ya mko nazi. Sasa zoezi la nazi, semeni inshallah. Hiyo nazi yako usibadilishe. Maana mwingine anaweza kusema afadhali bwana alikuwa sina ya ubwabwa. Kwa hiyo usiende kuipikia ubwabwa. Nyosha mkono kama hujapata maji ya dua. Sema la ilaha illallah. Usiende kuipikia ubwabwa. Hiyo nazi yako inshallah ihifadhi. Siku ya Jumatano ya wiki ijayo turudi na nazi. Sababu tunataka tukufungue kupitia nazi. Semeni amin. Amin. Tena amin. Amin. Temu hii tutarejea majumbani. Semeni amin. Amin. Tumegawiwa dawa, hiyo dawa insha Allah utatumia kukoga na kunywa. Maji ya dua ukifika nyumbani kabla hujaoga chochote hata kupika, chukua chupa nzima, nenda hata chumbani kwako na kufundisha ujanja. Pale chumbani kwako tandika taulo au kijitenge kama kijidekio, unajimiminia humo humo chumbani kwako. Tumeelewana? Kama anavyofanyaga Maalim Fadi. Maalim Fadi hata hapa huwa anaoga Fathul Jasad. Na Maalim Fadi tutakuja kusema, sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yule kijana mnayemuona, sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Anaitwa Fahad. Tulikutoa katika ardhi ya Mlamleni kule. Yule hakuwa Muislamu. Hakuwa Muislamu. Kasilimishwa na kapata malezi, anaendelea kupata malezi hapo. Sasa hivi anakaribia kumaliza juzi ya tatu. Hata mwaka anatoka amesilimu yule pale kijana. Hakuna swala inayompita yule pale. Inyungu anakugawieni huyo pale Fadi. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wengine mnamuonea wivu, wengine imezaliwa katika Uislamu alipo hamna. Kwa hiyo hapa nakusudia kumtafutia mke. Sema inshallah. Maana namsikia mnafiki mmoja anasema anza wewe. Mimi mpaka baada ya miaka 70 insha Allah. Semeni insha Allah. Kwa Maalim Fadi bwana Allah amjalie kila la kheri.
Anajitahidi sana wallahi, sana sana. Wallahi anajitahidi sana. Sema la ilaha illallah. Hadithi kahifadhi hadithi zaidi ya 70. Wewe kama unabishi mwito ambaye nisomee dua kuingia chooni. Hapa asubuhi anaadhini adhana. Tena adhana ya Maka. Kama uko jirani hapa, kila Jumapili tunaswali subuhi hapa. Aniadhini adhana yule pale. Mbeshi Sharif, mimi nataka niwe zaidi ya wewe. Sema la ilaha illallah. Sasa hivi anajua kuendesha gari. Padi yule mmoja. Wote huyo yule pale padi, mpe gari uone. Nimemnunulia na pikipiki pale. Sema la ilaha illallah. Na ni katika vijana wasafi. Sema la ilaha illallah. Kutwa ubadilisha nguo zaidi ya mara 7. Sema la ilaha illallah. Avae nguo dakika 7 avae nguo. Yule pale kama unabishi wewe ukija kituoni mfanyie mazingira ya kumwangalia. Sema la ilaha illallah. Hivi speaker sasa hivi anafunga mwenyewe. Sema la ilaha illallah. Kulala ndani, Fadi alali ndani huyo. Yeye analala hapa, anataka alale nje. Sema nikilala ndani nitashindwa kuamka kuswali ibada za usiku. Yule pale Fadi. Inaweza kuona kwamba anampa sifa, no. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Lakini pia tuko na dada yetu hapa. Jumapili alikuja lakini mambo yakawa mengi nikasahau. Nilikuwepo siku moja niko pale zangu nikaona simu, alo, jamani kwema kwema, nikamwambia dada kaza sauti sijaoa. Kwema, bwana shehe, mimi nina kitu nakihitaji sijui kitawezekana. Basi nitume hata sadaka yangu ya 100,000. Kamwambia sadaka ya nini? Mwambia shehe, mimi natamani niwe Muislamu. Nafanyaje? Kaambia uko serious yeye. Basi nikamtuza shahada katika simu. Ana kama wiki mbili kasilimu. Na hata simama hapa semeni amin. Nikamtajia majina akasema shehe, mimi nataka niitwe Mariam. Sema la ilaha illallah. Leo ananipigia simu saa 10 anasema shekhe amka tuswali. Sema la ilaha illallah. Leo wakati anakuja anambia shekhe dua kutoka nyumbani sasa hivi naijua. Kila anambia sasa hivi naweza kusoma amma yatasaalu. Na Allah katoa ahadi. Allah katoa ahadi. Mkiacha dini yangu nitawaleta watu watakaoipenda dini yangu. Mungu atoa ahadi. Ndio maana leo namkuta Masai Muislamu. Kuna shehe mmoja wa Kimasai nitakuja kumleta hapa. Aliposilimu alikatoa panga la ubavu hapa na baba yake. Anaitwa Dr. Sendeo. Tutamleta hapa siku moja. Kahifadhi juzu 30 Masai. Anachunga ng'ombe huko. Ingia YouTube andika Sheikh Masai utamuona. Anasema mtume rafiki. Sema la ilaha. Lakini wewe baba Muislamu, mama Muislamu, babu Muislamu, ile alifu iwezi. Hapa tukisema haya funga geti lile, mmoja kaa pale Yunusu, Fadi kaa pale, hapa leo aondoki mtu mpaka asome alhamdu. Kitakuwa kituko. Shehe, naomba kuuliza, hata ukiwa katika ada unaruhusiwa kusoma? La ilaha illallah. Lazima swali utalipata. Hapa nadhani utageuka kwa mlango hapo. She ulisema ukimaliza kuinamia nyungu unajimwagia maji kichwani. Nilisahau. Piu piu. Tena aya ishii hapo ukifika nyumbani, shoga kwema kwema. Habari za katika dua. Bwana we acha. Shoga, si nikupitia tena katika dua Ukasema hutaki. Bora ulivyokataa. Shoga kumetokea nini? Bwana bora leo pambe. Bwana niambie. Sheikh Firdaus nakwambia. Nakwambia Sheikh Firdaus kaanza vizuri, kafanya jalajalalu.
Alipokuja kunikera shoga, sikasema tumsomee alhamdulillah ndo tunaondoka. Shoga, mimi nimemdanganya kwamba sina uzu. Kwani shoga uko katika basi niipo? Sipo. Umeona unamdanganya Sheikh Firdaus, kumbe unamdanganya la ilaha innahum yaqidu qaida wa aqidu qaida famahiril kafirina. Watu wataruka hapa kwa sababu wameambiwa wasome nini? Kwa inshallah nisikuchosheni. Nilikuwa nayasema hayo. Dada yetu Mariam, inshallah simama, simama wakuone inshallah. Simama. Simama usiogope Mariam. Simama. Huyo ndiye anaitwa Mariam, ndiye aliyesilimu. Takbir. Lakini pia baba zangu ni binti wa mzuri, unaweza kumwangalia, hajaolewa. Sema la ilaha illallah. Yupo mama amekuja na mume wake, anamwangalia mume wake mara mbili mara tatu. Kwa hiyo hajaolewa, sema la ilaha illallah. Kwa hiyo inshallah unaweza kumpa mkono, una sadaka yako pia unaweza kumpa, mwambia karibu na mjitandio, unaweza kumvisha kaingia katika dini ya Kiislamu. Lakini Jumapili ameniambia jambo la kusikitisha. Anasema shekhe, yani nyumbani nina vita, sijui inakuwaje. Anasema hivi, nimekuja hapa nimeaga na kwenda kanisani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Mwenyezi Mungu amjalie. Amin. Hata wengine wakisilimu wallahi wanafanywa vitendo vibaya. Kuna binti mmoja nilimsilimisha kule, baba yake na mama yake walimwambia siku tukifa usije ukasogelea makaburi yetu. Yule binti alikuwa anatoka shule, anatoka form 2, akapita pale Bunju akakuta muhadhara, siku ya kwanza ya pili, bwana binti kakukumbatia gani? Shehe, mimi nataka niwe kama wewe, nasemaje? Basi nikamtamkisha shahada. Watu wanamuuliza unataka uitwe nani? Anasema niitwe Firdausi. Jina lake anaitwa Gloria Tusekele. Tusekele. Basi sasa hivi anaitwa Firdaus. Na alikuja hapa. Sasa hivi amehifadhi juzuu 7. Yuko form 3. Muda wote la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Miguu yake muda wote socks. Sema la ilaha illa Allah. Kuna laana mzazi akikulani hazikufiki. Yule prophet APM mtandaoni, yule alikuwa ni imamu wa msikiti. Kampata mwanamke Kisemvule pale Msabato, kamuoa Msabato, kaacha uimamu, kawa mchungaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala tashtari bi ayati thamana qalila. Kwa dada yangu, Uislamu umeingia inshallah. Na ulikuwa unaswali kanisa gani vipi? Roman Catholic. Roman Catholic. Shagraba shagraba, shikaraba zako nimeshindwa kuzishona. Shagraba shagraba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini ukija huku kwa Muhammad anawaka waka, Yesu ana hiyo ulikuwa una ndio uchukue. Sema la ilaha illa Allah. Kwa dada yetu pale kama Muislamu, na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Amin. Na kama kuna mtu anataka kuingia katika Uislamu, sisi tunakuingiza bure. Kwa ndio maana tunawaambia wale wanaotoa sadaka zao zinafanya kazi. Majuba kama sasa hivi majuba tumeishiwa, lakini tulikuwa tumenunua majuba yako hapa. Kwa inshallah mimi nikupeni ruhusa mrejee majumbani. Kesho ni Alhamis, tutakuwa tuna dua ya riziki. Itaanza saa 9 inshallah. Usikubali kubaki nyumbani, na wale waliokuwa na simu kubwa waingie Firdaus TV. Lakini pia tuwaombee dua wazazi wetu ambao washatangulia mbele za haki. Amin. Lakini pia wingi wetu huu tutafanya alam nashraha moja kwa ajili ya dada yetu, katoka mbali, katoka Omani, kapanda ndege kaja Tanzania kunipata mimi. Na ana kwa hiyo baba zangu pia mnaweza kuchukua fursa mkachukua namba, sema la ilaha illallah. Katoka Omani, yeye anakaa Omani, lakini ni mzaliwa wa ardhi ya Burundi. Kwa alipotoka kwa Omani Hata kwao Burundi amesema hapana. Anaambia Sheikh Firdaus, nimekuangalia kwa simu. Nikasema jamani, kaletwa hapa kwa 50,000 na bodaboda. Nimepelekwa kwa Sharifu huko. Nilipofika pale nikamuangalia jamani, nikasema huyu sio yeye. Ana Kiswahili chake, sema la ilaha illallah. Nikawa namsikiliza. Kwa hiyo aliuliza Sharifu, akapelekwa kwa masharifu wa mchongo. Jamani, nikafika pale nikamwona mubaba mweupe. Nikasema mbona huyo shehe wangu ana masikio marefu? Sema la ilaha illallah. Nikaangalia tena Mwasini. Nikachukua bodaboda. Nikamwambia Abu Sindi, nikachukua vifaranga nikampa. Lakini nilipofika pale baba nimeona picha jamani, nikaigusa. Basi shendo wewe. Kamwambia karibu. Basi anasema anataka aondoke na mimi, ananiuliza passport ninayo, naambia ninayo. Basi nikatie tiketi uondoke. Siana. Sasa namjibu nyinyi, niondoke nisiondoke? Sasa umewasikia. Sema la ilaha illallah. Anasema uondoke wewe, utarudi, sisi tutakusubiri hapa. Kwa dada yetu, wallahi Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Mimi nakuona wa maajabu, mtu kapanda ndege. Unajua tiketi shingapi ya kwenda Oman? Pesa nyingi sana. Na hapa ana ndugu, kafikia hoteli. Hoteli aliyofika analipa 50,000 kwa siku. Wewe uko hapa pango paka ya mchuzi, unaona? Shida kuja katika dua. Sema la ilaha illallah. Lakini mama yangu mwingine sasa hivi napokea sana wageni. Mama yangu katoka Zanzibar pale. Ambia Shekhe jana aliambia maneno mazito. Anasema Shekhe, mimi hata ndoa, hata mume wangu mimi aniache. Mimi nilichopata Dar es Salaam sijakipata. Mimi nimemfuata Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo hawa wawili wametoka mbali, wamekuja zawiani, tufanye ikhla, tufanye falak moja ili zikawafikie tiba ninazowafanyia, Allah kazitie na usemeni amin. Na sote pia hii falak itufungue. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri ghasiqin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nari wa adhabad dayn adhab al-qabr adhab al-faqr adhab yawm al-qiyamah. Allahumma ajirna min nar salimin. Allahumma ajirna min nar salimin. Allahumma barikhna fi hadha ash-shahr Sha'ban, barikhna fi Ramadan bi'awni Allahi tabaraka wa ta'ala. Allahumma a'udhu bika min al-bala wal hasad wal husda ya qadi al-hajat اكتبنا الحاجات يا فعل بما يريد جب دعاءنا بين الكف والنون. اللهم نسألك الخير قبل الموت. اللهم نسألك الصحة عند الموت. نسألك الرسانا ذاكرا وقلبا شاكرا. إلهي waja wako tuma zako tujalie sahla kabla ya kuondoka. Rabbi, sie tumeondokewa na baba zetu, watilie sahla katika makabri yao, wajalie nuru huko walikozikwa. Rabbi, usitufishe ila umeturidhia. Rabbi, usitufishe ila umeturidhia. Tutilie sahala wakati roho zetu zinachukuliwa. Rabbi, kila mwenye mazito yafanye kuwa ni mepesi. Rabbi, kila mwenye mazito yafanye kuwa ni mepesi. Ya dhal jalal wal ikram. Kila mwenye ndoa isiyokuwa na maelewano, isiyokuwa na masikizano, Allah akatie mujtamaa mzuri. Asiyokuwa na ndoa apate ndoa kabla ya Ramadhani. Asiyokuwa na kazi apate kazi. Mwenye kazi biashara Allah akaitie nuru. Anayedai madeni yake alipo. Mwenye jambo zito Allah alifanya kuwa jepesi. Allah afanye sala hatua tulizozipiga majumbani kwetu ziwe ni kafara ya madhambi yetu, ziwe ni sababu ya kutuingiza peponi. Bifadlika maulana, subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha. Sababu mnasema kutegea masha.
Peana mikono basi. Na wewe unayempa mkono ndio mchai wako, sijajua itakuwa. Sasa Allah amjalie sala, ampake maji masikioni huko. Allah atamfanyia sala. Semeni amin. Mimi nyote nakupendeni kwa ajili ya Allah. Kwa naomba turejee nyumbani. Hatukusanyi sadaka jamani, hapa tukusanyi sadaka. Ila Alhamisi na Jumapili ndio tunakusanya fungu. Semeni amin. Kwa kama una sadaka yako ondoka nayo nyumbani, ukiona mtu njiani utampa. Hata mahali pale naweza kumpa hongera yake. Hapo nje.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.